Na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa leo kwa kazi hii maalum ya kuadhimisha miaka 25 ya benki ya NMB, yani Silver Jubilee, ambayo inaambatana na kupokea gawio kwa serikali. Vile vile naushukuru uongozi wa NMB chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Dr. Edwin Mhede na afisa mtendaji mkuu Bi Ruth Zaipuna kwa kunipa heshima kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu sana. Na sikuweza kukataa kwa sababu najua na kuja kupokea, akasema waziri wa fedha, fedha ndefu kwa ajili ya serikali. Ndugu zangu, tukio la leo lina umuhimu wa kipekee katika historia ya benki ya NMB, sekta ya kibenki kwa ujumla, na katika jitihada za serikali za kujenga uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea. Mimi mwenyewe, makamu wa rais na waziri mkuu, tunapongeza sana benki ya NMB. Tunapongeza bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote. Nataka niseme mawili. Iliposimamishwa bodi, niliona kuna wanawake watatu. Hebu bodi isimame tena. Bodi ya NMB isimame tena. Hamna wanawake bodi. Management. Hapa ndo niliona wanawake angalau wawili watatu. Lakini ukiongeza na mtendaji mkuu mambo yanakwenda. Kuna research inasema taasisi inayokuwa na management inayoanza na wanawake watatu, hiyo taasisi inafanya vizuri. Na ni research iliyofanywa Tanzania kuhusu mashirika ya umma. Kwa hiyo hii bodi inafanya vizuri kwa sababu management na wanawake, mtendaji mkuu mwanamke, ingawa bodi wanaume watupu. Na ni message yangu hiyo kwamba next bodi ikizunguka basi tuwemo. Lakini mpongeze sana mwenyekiti. Kwa mara nyingine amethibitisha umahiri wa utendaji. Nilikutana na mwenyekiti wiki hii tunayomalizia kuhusu shirika lake analoliongoza lile la DART la usafiri wa haraka Dar es Salaam, na nikaona mageuzi ambayo ameyafanya kule na mipango yake ya baadaye kuendelea kujenga na kujenga lile shirika la DART. Nikampongeza kwa kazi ile kwa sababu alipokwenda nilimwambia nenda kathibitishe umahiri wako. Sasa juzi amekuja kunithibitishia umahiri wake, lakini na leo amethibitisha umahiri wake. Mmesema hapa kwamba hii benki, na amesema mwenyewe, itabakia kwenye sekta ya fedha. Sasa juzi nilimwambia hili shirika likifa ufe nalo, nisikuone. Kwa hiyo na leo nampa message hiyo hiyo, hii benki ikifa ufe nayo. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa na taifa linalojitegemea kama wananchi wake ni tegemezi. Kwa maana hiyo basi, kujenga msingi wa taifa linalojitegemea hutokana na uwezeshaji wa wananchi moja mmoja au katika vikundi vyao, lakini hususan wajasiriamali wadogo na wakati, jambo ambalo NMB mmejitahidi sana kulifanya kwa nafasi yenu. Hongereni sana. Tunaadhimisha miaka 25 ya safari ndefu, lakini safari ya mafanikio ya benki ya NMB, ikiwa ni benki kiongozi nchini katika kutengeneza faida. Na sasa imeiweka nchi yetu kwenye ramani ya kimataifa kwa kuwa ni benki ya tatu kwa faida katika sekta ya kibenki ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna nchi saba sasa hivi. Saba sasa hivi. Na nchi zote zina mabenki yanayofanya kazi tofauti tofauti. Sasa benki yetu hii ni ya tatu ndani ya jumuiya Hiyo ni hatua kubwa sana kwa nchi yetu. Hali kadhalika imekuwa benki ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara na hati fungani maalumu inayomlenga mwanamke maarufu kama hati au Jasiri Gender Bond. Hiyo ndio imetupa sifa kabisa kabisa kabisa. Ninawashukuru kwa kuja na wazo hili. Ni wazo zuri ambalo linaibeba safari yangu ya uchampioni kwenye suala la Generation Equality. Nimekuwa balozi wa Generation Equality wa ulimwengu toka nimeingia kuwa rais, nadhani na mwaka mmoja na miezi kadhaa, 8 au 7. Safari yangu inakwenda vizuri. Mfano wangu ni nchi yangu, jinsi tunavyoenda na gender equality. Kwa hiyo hii inakwenda kunibeba vizuri na utakuwa ndio mfano wangu mzuri sana whenever ninapokwenda kwenye mikutano ya Generation Equality. Kwa hiyo huu ndio mfano wangu mzuri kati ya mifano mizuri. Nimearifiwa kuwa kupitia hati fungani hii benki iliweza kukusanya zaidi ya bilioni 74 zilizoelekezwa kwenye biashara zinazoongozwa na wanawake. Hivyo mmechangia katika kumuinua mwanamke kiuchumi pamoja au sambamba na malengo ya maendeleo endelevu nambari 5 na nambari 10. Aidha, nimejulishwa kuwa hati fungani hii imetambuliwa kimataifa kama nilivyosema kuwa ni hati bora kwa mwaka 2022. Hongereni sana. Sasa wakati nikielekea kuhitimisha, nitoe pongezi nyingi kwa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Benki Kuu kwa kusimamia vyema sekta ya kibenki. Lakini nitoe wito kwa msajili wa hazina tena kuendelea kuyasimamia mashirika yetu. Tunataka mashirika yote ya umma na yale ambayo serikali ina hisa kubwa kuhakikisha yanajiendesha kwa ufanisi, tija na ushindani ili aweze kuendelea kuwepo. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya miaka 25 ya benki ya NMB ambayo yameadhimishwa kwa mwaka mzima, na hapa sisemi kwamba ile juhudi mliofanya mwaka mzima mkaipunguze, hapana, mkaizidishi, kwa sababu mmesema mnataka kuvunja tena rekodi, si ndio? Kwa hiyo mkaizidishe. Kwa hiyo sasa nitamke kwamba maadhimisho yamefungwa rasmi. Twendeni tukachape kazi.
NMB ni benki ya wananchi. Mheshimiwa Rais, namaanisha benki ya Watanzania, wananchi wa Tanzania. Binafsi nilipotoka kijijini, akaunti ya kwanza kuifungua na mimi kusema nina akaunti ya benki ilikuwa ya NMB. Na hata sasa ninapokuwa jimboni nikiwaambia wapiga kura tukutane pale benki, tunakuwa tunamaanisha NMB. Benki ya NMB ni benki ambayo imeweka mizizi katika nchi yetu na imeunganika na wananchi wa nchi yetu. Serikali ya awamu ya 6 unayoiongoza chini ya uongozi wako shupavu imeendelea na mageuzi katika maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya fedha ambayo kutokana na mazingira wezeshi unayoyaweka inazidi kushamiri. Hili linathibitishwa na wenzetu wa NMB kwa gawio hili la leo ambalo ulipaji mkubwa wa kodi, ajira na uwekezaji ambao wamefanya katika robo karne sasa kupitia huduma wezeshi na jumuishi tumeyaona haya leo. Na Mheshimiwa Rais, katika bajeti ya serikali yako ya mwaka huu ambayo tuliwasilisha juzi, umeweka takriban trilioni 1 ambayo inakwenda kwenye kukuza sekta binafsi. Hii ina maana kubwa sana kwamba hata wale waliokuwa na mikopo chechefu watakwenda kulipa katika sekta hii ya mabenki. Sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tunaipongeza benki ya NMB kwa mafanikio makubwa walioipata katika miaka hii 25.
Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na utoaji wa gawio na ulipaji wa kodi, benki ya NMB imeendelea na tutaendelea kuwa mdau mkubwa wa serikali katika kufanikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii, na hasa kupitia uwekezaji katika sekta za kilimo na biashara. Mpaka kufikia Disemba 2022 tulitoa jumla ya shilingi trilioni 5.2 kama mikopo kwa wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati, pamoja na watu binafsi. Na ili kuongeza upatikanaji wa mikopo nafuu sanjari na wito wa serikali yako ya awamu ya sita, benki ya NMB tulikuwa benki ya kwanza kutenga kiasi cha bilioni 200 ikiwa ni mikopo kwa sekta ya kilimo kwa riba ya 9%. Mheshimiwa Rais, benki ya NMB imeendelea kushiriki katika miradi mikubwa ya kimkakati kwa taifa kwa kutoa suluhishi mbalimbali za kifedha, mfano kwenye ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kwenye mradi wa umeme wa Kinyerezi, ujenzi wa gati ya bandari, na pia tumetoa mikopo kwa wakandarasi wazawa kwa TARURA na TANROADS. Mheshimiwa Rais, katika kuchangia maendeleo endelevu ikiwemo kuwainua wanawake kiuchumi na kijamii, benki ya NMB imekuwa benki ya kwanza kwenye ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara kutoa hati fungani mahususi kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Rais, hati fungani hii tuliita NMB Jasiri Bond. Hati fungani hii imepata mafanikio makubwa na iliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 74.2 ikiwa ni 197% juu ya lengo la makusanyo, na hadi kufikia Disemba 2022 100% ya makusanyo yote ya hati fungani hii tayari yameshakopeshwa kwa kampuni mbalimbali zinazomilikiwa na wanawake ama zinazosimamiwa na wanawake. Lakini Mheshimiwa Rais, hati fungani hii ya NMB Jasiri imeitambulisha nchi yetu kitaifa na kimataifa. Hati fungani hii imetambuliwa kama hati fungani bora zaidi duniani kwa kuwa hati fungani ya kwanza barani Afrika kuorozeshwa kwenye soko la hisa la Luxembourg barani Ulaya. Mheshimiwa Rais, benki ya NMB pia tumeendelea kuwajibika katika jamii. Sera yetu ya uwajibikaji katika jamii imejikita katika maeneo makuu manne ambayo ni elimu, afya, elimu ya masuala ya fedha na kujitoa majanga ya asili yanapotokea. Benki huwa inatenga 1% baada ya faida baada ya kodi kila mwaka kwa ajili ya uwajibikaji katika jamii.